Yes, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum kwa ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, kwa mara nyingine tena kazi mpya, mali mpya kwa mara ya kwanza inaanza kuingizwa sokoni na dalali wako Hakwea Hakwea ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale TikTok andika jina Dalali Hakwea Hakwea, ana akaunti mbili. Nenda pale YouTube andika jina Dalali Hakwea Hakwea, ana akaunti mbili. Nenda Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea, kuna akaunti mbili. Facebook vile vile tunapatikana. Nyumba hii hapa, nyumba yenye nafasi, nyumba yenye muonekano, nyumba moja kubwa sana yenye mazingira mazuri. Hii si nyumba ya kuacha kwa sababu hii nyumba ina sifa kadhaa. Kwanza kutoka barabarani kuja kwenye nyumba kuna dakika 3 kutembea kwa miguu. Yes, tuwezetu tupate kuzunguka nyumba afu kisha baadaye tutaenda zetu ndani ukapate kuona. Kwa wale ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia maradhi wako mahospitalini, basi naombeni, namuomba Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi, mpate kupata afya njema, mtengemae, mpate kurudi katika familia zenu, muendelee na majukumu yenu. Na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa afya njema, basi muendelee kumwomba sana Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tupate kuwa na familia zetu. Kazi ni hapa, kazi moja ya kibabe sana kama inavyoonekana. Mazingira yapo, mjengo wapo. Hii nyumba bana inatakwa milioni 95 pesa za Tanzania, shilingi milioni 95, milioni 95 pesa za Tanzania. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Mkondogwa. Nyumba inapatikana Mzambarauni, ni opposite kabisa na Mianzini, ambao Mianzini inapatikana Charambe. Hii nyumba bana ndipo ilipo. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa. Kiwanja chake kina square mita zisizopungua square mita 650, square mita 650. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, master ziko mbili, ina dining room, ina sitting room, vyoo viwili vya kawaida, vyumba viwili vya kawaida na jiko la nje, jiko la ndani, toilet public inapatikana vile vile. Mjengo hapa, mjengo mkali sana mda wangu, tupate kuzunguka. Kwa tunazunguka tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu ni 0737 ambao ni 61 43 71. Hiyo ni TTCL. Ukienda pale Tigo namba ni 0713 96 62 96. Airtel ni 0787 96 62 96. Twenzetu Voda 0765 50 70 40. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Kila namba inapatikana WhatsApp. Kuonana na dalali Hakwea Hakwea kukupeleka katika mjengo, service charge yake ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Nyumba hii hapa, twenzetu ndani ukapate kuiona mda wangu. Yeah. Nyumba ndio hiyo hapo bwana. Huu wote ni muonekano wa nje huu. Wote ni muonekano wa nje. Kumbuka nyumba bado ipo katika matengenezo, inaendelea na ujenzi. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imekamilika kabisa kwa kila kitu kwa thamani ya shilingi milioni 95 pesa za Tanzania. Kazi yako ni kuja kudeki tu basi kuingia ndani ya nyumba. Tuweze tu ndani. Hapa naingia ndani. Anaonekana naingia getini hapa. Nyumba yetu hiyo hapo hiyo. Shaingia getini hapo. Nyumba yetu ndio hapo hiyo. Mazingira hapo hivyo. Una parking gari za kutosha kule, una park gari za kutosha huko. Kumbuka lile kule mwisho ni jiko letu la nje. Ndani kuna jiko la ndani. Tuanze tu tupate kuzunguka kwanza mazingira kwenye fence, afu kisha baadaye tutarudi ndani. Thamani ya nyumba inatakiwa milioni 95, unakabidhiwa kwa kila kitu, madirisha aluminium, kila kitu unachokijua wewe, paving block zote zinawekwa ndani. Jiko letu la nje ni hili hapa hili kama inavyoonekana mda wangu. Kutoka hapo tunazunguka. Kumbuka mnamozunguka ni ndani ya fence. Hichi hapa ni choo chetu cha ndani. Choo cha nje hicho, public ya nje hiyo. Nazunguka huko. Nimetokea mazingira yale kule, nimekuja huku. Sasa hivi naelekea kule. Nenda pale TikTok kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nenda pale Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nenda pale YouTube ka subscribe katika channel zetu ambazo zipo akaunti mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea 66. Nyumba ndio hapa bana. Facebook pia tunatumia, Mazingira yetu ndio hapa. Hii nyumba bana, hapa bado ujenzi unaendelea. Nikikwambia ujenzi unaendelea, ina maana unanielewa kwamba hii nyumba bado haijakamilika. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 95. Hapa naingia zangu ndani hapa. Yes, naingia ndani tupate kuona jiko letu la ndani ili hapa ili. Jiko letu la ndani. Kutoka hapo kwenye jiko la ndani na kuja hapa ni dining room. Hapo ni dining kama inavyoonekana mdau wangu, dining hapo. Kutoka hapo dining hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana, sitting room kubwa tu ya kibabe hapa, mazingira yake yako hivyo. Hii hapa. Kutoka hapo naelekea kwenye corridor. Hapa size. Hii hapa ni corridor yetu kama unavyoona, umeme tayari umeshaingia. Na vyumba moja, mbili, tatu. Kuna choo cha public kiko huku kama kinavyoonekana mda wangu. Kumbuka public ziko mbili, kuna ya nje na ya ndani. Toka hapa unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kwa kila kitu kabisa, yani kabisa kabisa. Ukikunja kona hapa unakutana na master bedroom ya hapa. Master bedroom imefichwa kidogo, iko kwenye kona. Hiyo hapo hiyo. Tuanze tu nje ukapate kumalizia mazingira yetu ya video yetu. Hiyo hapo. Naomba niwapende sana ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia. Na mimi nawajali kila kukicha, kazi mpya, mazingira mapya, hali mpya. Kwa mara ya kwanza kabisa hii kazi inaanza kuingia sokoni, inaingizwa na dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea, dalali mpambanaji, dalali mwaminifu, dalali mchapakazi. One love, goodbye. Naomba niwatakie mchana mwema.